الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ به من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vyetu kuhusu Imam Ali, na katika vipindi vilivyopita tumezungumza mengi kuhusu Imam Ali na hasa kuhusu Umoja wa Mataifa na ripoti yake inayomhusu Imam Ali, lakini vile vile tukamzungumzia bwana mmoja anayejulikana kwa jina la George Jordac, Mlebanoni, Mkristo, aliyeandika mausua kuhusu Imam Ali chini ya unwani Sautul Adalati Al-Insaniya, aliyemzingatia Imam Ali kwamba ni sauti ya uadilifu wa kibinadamu. Na alipoandika kitabu chake kile kilisomwa na walimwengu katika maeneo mbalimbali na kikatafsiriwa kwa lugha mbalimbali, lakini yeye hakuwa mtu mwenye uwezo kiuchumi, bali taarifa zinaonyesha kwamba hata kifo chake na maradhi aliougua alikosa pesa za matibabu, ili kuondosha ile hoja ya kwamba pengine alinunuliwa ili amtengeneze Ali. Na alipofuatwa na bwana kutoka Misri katika chuo cha Azhari na mwingine kutoka Makka kwenye haram ya Makka, wakazungumza naye, alinukuu mazungumzo yale, alinukulu Kiswahili sahihi, alinukulu yale yote waliozungumza, kwamba wale walimwambia umeandika mengi kuhusu Ali bin Abi Talib, sasa tunakuomba uandike kuhusu wengine wasiokuwa Ali, na tuko tayari kukulipa kwa hilo, na tunakupa utangulizi wa dola 100,000 ambao ni milioni 200 na ya Tanzania, kisha tutachapisha sisi, tutaeneza hicho kitabu na tutakulipa kila mwezi. Wakazungumza maneno mengi marefu anayoyaelezea Bwana George mwenyewe, lakini mwishowe ndipo tulipokomea hapo kwamba tutaeleza katika kipindi hiki sasa kwamba Bwana George alijibu nini kwa wale wajumbe. Alijibu maneno haya na nukulu, alisema hivi kuwaambia wajumbe wale wawili: lam ajid man huwa ahlun lilkitabati ba'da aliyin walihadha aqartu qalami. Lam ajid man huwa ahlun lilkitabati ba'da aliyin walihadha aqartu qalami, mimi sijamuona anayefaa kuandikiwa baada ya Ali, yani simuoni anayestahiki kuandikiwa baada ya Ali, na ndiyo sababu nikazuia kalamu yangu kuendelea kuandika ai kuandikia wengine. Kwa lugha nyingine, niliyoyaona kwa Ali hayako kwa mwingine. Haya niliyoyaona kwa Ali sijayaona kwa mwingine, kwa hivyo sikuweza kumwandikia mwingine, na baada ya kumwandikia Ali haya sina wa kumwandikia tena. Haya ndio yalikuwa majibu yake. Na kuuliza, Bwana huyu kwani alikuwa anapata udhia gani lao angechukua dola 100,000 akaandika kuhusu fulani na fulani na fulani? Alikuwa anaweza, lakini angeandika ya uongo kwa lugha nyingine, kwa sababu angeandika ambayo hajayaona na angepoteza thamani. Alikuwa ni mtu anajitambua, yaani kwa kufanya vile angepoteza thamani. Sijui kama mnaelewa hilo. Ile thamani yake katika kuandika juu ya Ali ingepotea. Mmoja katika wazee wetu ambaye alipigania uhuru Kenya akafungwa jela, kisha ikabidi aondoke Kenya baada ya kutoka jela, akahamia Tanzania kwa kipindi kirefu. Kisha baada ya hapo akaenda Ulaya akaishi kule. Alipewa uraia akakataa. Yaani alipewa uraia wa nchi moja katika nchi za Ulaya akakataa. Mimi na wewe tungekataa? Unajua kwa nini alikataa? Kwa sababu hakutaka kuvunja misingi aliyoipigania. Kwamba mimi nimepigania nchi yangu na uhuru wake, leo hii nakwenda kupewa uraia wa nchi nyingine kisha nakubali kwa urahisi. Nini maana ya kupigania yale yote nilopigania? Umeelewa hilo? Kwa hiyo alikataa ili kulinda heshima yake. Kwa hiyo Bwana Joji angekubali kuandikia wengine kwa fedha, thamani yake ingeanguka na hata yale aliyoandika kuhusu Imam Ali pia yangeporomoka, kwa sababu angeandika kwa huyo mwingine yaliyomo na yasiyomo. Ali ibn Abi Talib ambaye ametuweka kikao hapa, sote tunamfahamu, tunafahamu nasabu yake, tunafahamu asili yake, lakini tumesema kwamba lengo letu ni kutaka atakayesikiliza haya hata asiyekuwa Muislamu amjue kwamba ni nani, kwa kadiri ndogo hiyo hiyo ya juu juu. Hatuzungumzi Ali tunayemjua aliyezungumza Mungu nani, akazungumza maneno ya kifalsafa kuhusu Mungu. Hatutaki kuzungumza hayo. Majibu aliokuwa akijibu kwamba matakana, Mungu lini alianza kuwepo, yale majibu yake kwamba Mungu ni nani? Je, swali hilo linafaa aulizwe kuhusu Mungu? Hatutaki kuingia katika mambo ambayo mtu wa kawaida haelewi. Tunataka tumzungumze Ali juu juu, ni kama introduction tu kumtambulisha Imamu Ali, kisha anayemtaka akamtafute sasa kwenye matumbo ya vitabu au aende kwenye mitandao akasome vitabu mbalimbali, amjue mtu ambaye Umoja wa Mataifa umeandika ripoti kuhusu yeye wakati yeye amekufa miaka 1400 na iliyopita. Lazima dunia ijue nani huyu, imchambue, imtafute, alafu ijue nani alimfinyanga akamtengeneza vile, sio akafikia kuwa vile, imjue ni nani. Sasa Ali bin Abi Talib ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib ni babu yake, ambapo ndio mahala anapokutana na Mtume. Tumeelewana eh? Huyo Abdul Muttalib ambaye alijulikana kwa jina la Shaibatul Hamdi, alifahamika kwamba ni Shaibatul Hamdi pia alisifiwa sana, ni kiongozi wa Makureshi. Huyu ndio babu yake, umeelewana eh? Na ndio babu ya Mtume. Na huyu Abu Talib ni ammi ya Mtume, ni baba yake mdogo. Kisha huyu Abdul Muttalib ni Ibnu Hashim. Ibnu nani? Hashim, ambaye jina lake ni Amru, yarhamukallah. Huyu Hashim jina lake ni nani? Kwa hiyo wale Banu Hashim wote wanatokana na huyu babu wa Ali ambaye ni nani? Hashim. Kwa hiyo Hashim ni babu ya Mtume, ni babu ya Ali, ni babu ya Hamza, ni babu na kiongozi wa wale wote wanaojulikana kuwa ni ukoo wa Hashim, Banu Hashim, kinyume na Banu Umayya. Hapa ndipo wanapoachana, tumeelewana eh? Kutokana na Hashim huyo, na walikuwa ni watukufu katika mji wa Makka katika zama hizo. Na huyu Amru anayejulikana kwa jina la Hashim ni mtoto wa Abdu Manafi ambaye alijulikana kwa jina Al-Mughira. Abdu Manafi jina lake ni Al-Mughira, ni katika babu zake na Ali, babu zake na Mtume. Kisha baada ya Mughira huyu ni mtoto wa Qusay, na Qusay ni mtoto wa Kilab ambaye alijulikana kwa jina la Hakimu, au pengine ni sifa Hakimu. Huyu Kilabu ndio Hakimu mwenyewe. Kisha Hakimu ni mtoto wa Murra, na Murra ni mtoto wa Kaab, na Kaab ni mtoto wa Luay, na Luay ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri. Fihri ambaye ni ndio Quraishi mwenyewe. Fihri, huyo Fihri ndio Quraishi, jina lake ni Quraishi. Kwa hiyo Makureishi wote wanatokana na nani? Na Fihri. Ukisema Makureishi, Makureishi, babu yao kichwa ni nani? Fihr, au ni Quraishi mwenyewe. Kwa hivyo kule ni Quraishi, ukishuka wanagawanyika, wanagawanyika, banu fulani banu fulani, lakini wanakutana kwa nani? Kwa Quraishi mwenyewe ambaye ni Fihr. Imam Ali ametoka huko. Na huyu Quraishi ambaye ni Fihri ni mtoto wa Malik, na Malik ni mtoto wa An-Nadhr, na An-Nadhr ni mtoto wa Kinana, na Kinana ni mtoto wa nani? Khuzaimata, na Khuzaima ni mtoto wa Mudrika, bwana akijulikana kwa jina la Mudrika. Kisha Mudrika ni mtoto wa Ilyas, na Ilyas ni mtoto wa Mudhar, na Mudhar ni mtoto wa Nizar, na Nizari ni mtoto wa Maad, na Maad ni mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Adnan. Adnan. Kwa wale wanaosoma Barazanji wangekuwa wamehifadhi kwa urahisi haya majina. Tumeelewana? Hii ni silsila na nasabu ya Ali bin Abi Talib, na ndiyo ya Mtume kuanzia kwa Abdul Muttalib wanapanda pamoja. Na kwa wanaosoma tarehe za makabila hasa ya Kiarabu, utakuta makabila ya Kiarabu imma ni Adnani au Qahtani. Kwa hivyo ni Adnaniyu au Qahtaniyun. Tumeelewana? Kuna Waarabu wa asli na kuna Waarabu walovaa Uarabu, wamelowea Uarabu. Ni kama vile leo hii Mpare kwenda kuishi Kondoa, kisha akazaa watoto pale, kisha watoto wakazaa na watoto wakazaa na watoto wakazaa, ikafikia generation kama 10, wale watabaki kuwa Wapare? Ni Warangi tayari hao. Kizazi cha 10, hata Kiswahili chao ni cha Kirangi, lugha yao ni ya Kirangi, si ndio? Na utamaduni wa Kirangi. Sasa kuna Waarabu wa namna hiyo, wanaitwa Al-Arabu Al-Muarraba. Hawa wameloea, Waarabu wa kuloea. Alafu kuna Waarabu wa asli. Waarabu wa asli wanatokana na koo mbili, Adnani na nani? Na Qahtani. Na wote wanarejea kwenda kwa nani? Ismail alayhi, kisha min Ismaili ila Ibrahim. Umeelewana eh? Ismail kisha nani? Ibrahim. Kwa upande wa mama ni Fatima bintu Asad. Haya, huyu Fatima bintu Asad ni ibnu mani huyu Asad? Ibnu nani? Ha? Huyu Asad ni ibnu nani? Ibnu Hashim. Ukishafikia kwa Hashim sasa fuatiliza mtiririko tena. Hashim tunapajua pale kwa Hashim, tukitoka tunaenda kwa nani? Mpaka tunakwenda kwa Adnani eh? Kwa hivyo huyu Fatima ni Fatima bintu Asad ibnu Hashim. Kwa hivyo Imam Ali ni Hashimiyu min al-ummi wal abi. Hashimiyu min al-ummi wal abi. Anatokana na Banu Hashim upande wa baba na mama. Huyu Fatima ni Hashimia na Abu Talib ni Hashimiyu. Huyo ndo Imam Ali. Na mke wake ni nani? Fatimatu Zahra alayha salam, Ummu al-Hasan wal Hussein, Ummul Hasanain Albatul Haura Almuhaddatha Almuhadditha Sayyidatu Nisa'il Alamin Raihanatu Rasulillah Ummu Abiha, tumeelewana, As-Sabira, ambaye mnamjua nyinyi nyote, innaha Fatima. Huyu ndio mke wake, na ndoa yao baina ya wawili hawa ilifanyika mwezi wa Rajab tarehe 15 Rajab, na wakazaa watoto Hassan, Hussein, Zainab kwa baadhi ya akwali, tumeelewana. Lakini Imamu Ali, na hapa ni muhimu, tunataka kumjua Imamu Ali. Vitabu vingi vinasema jumla ya wake zake walikuwa 9, sio kwa wakati mmoja, kwa sababu hakuoa mke mwingine yoyote yule yarhamukallah kabla ya kufa kwa Fatima alayha salam. Umeelewana eh? Yani kipindi cha maisha yake na Bibi Fatima alikuwa na mke mmoja tu, wengine wote alioa ima kuacha au alioa na kufiliwa. Umeelewana eh? Kwa hiyo mke namba moja alikuwa ni nani? Fatima. Na watoto aliowapata kwake ni hao Hassan, Hussein alayhim assalam, Zainab al-Aqila ala akthari al-aqwali. Tumeelewana eh? Kisha ana mke mwingine aliwahi kumuoa wa pili akiitwa Umamatu bintu Abil Asi ibn Rabi'i ibn Abd Shams. Kwa hivyo kumbe aliwahi kuoa mwanamke anaitwa Umama katika wake za nani? Imamu Ali bintu Abil Asi ibn Rabi'i ibn Abd Ash-Shamsi. Katika ndoa yao ile walipata mtoto mmoja anayejulikana Muhammadul Awsat, kwa sababu ana Muhammad zaidi ya mmoja. Tumeelewana eh? Muhammadul Awsat ni mtoto wa Imam Ali anayetokana na nani? Umama. Kisha mke wa tatu wa Imam Ali akijulikana kwa jina la Khawla, Khawla tu, Khawla bintu Jaafar ibn Qais ibn Salama al-Hanafiya. Khawla ni mke wa tatu wa Imam Ali aliyezaa naye mtoto anayejulikana kwa jina la Muhammad al-Hanafiya. Wengine wanaita Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad al-Hanafiya ni mtoto wa Imam Ali, ana riwaya nyingi alizonukuu hata kuhusu Karbala. Huyu ni mtoto wake Imam Ali aliyezaa naye kupitia mke wake ajulikanaye kwa jina la Khawla. Leo tutakomea hapa katika kipindi chetu tunapozungumzia kuhusu Imam Ali na wake zake. Tumekomea katika mke wa tatu Khawla. Matarajio yetu ni kwamba kipindi kijacho inshallah tutaendelea hapa tulipokomea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.